Asante sana kubaki na mimi na kukaribisha tena ndani ya nyumba katika sehemu ya 84 mashine wanaita Mastermind. Ni the king of the best melody make DJ mitamboni, the voice of a young boy, inazidi kuwakilisha vema sana ndani ya Dar es Salaam. Tupo ndani ya Kariakoo pale ya Grena Makoa na Likoma pale kwa White Forili. Kila siku ya Jumatatu na siku zingine za kawaida kabisa katika juma, tutembelee mapema sana ujipatie burudani na vigongo vya maana kila siku. Lakini pia tupo ndani ya Dar es Salaam Kigamboni, mtaa wa Upendo kwa Madenge, kwa kujipatia movie zetu zote mapema sana. Jumatatu mapema unapata movie zetu katika punguzo la bei. Lakini pia bila kusahau tupo pale Arusha, Sakina Kwaidi, tunazidi kuwakilisha vema. Yes, DJ Nasoro anatuwezesha kusonga mbele, ni muuzaji wa movie za aina zote ndani pale Singida. Lakini pia bila kusahau flash disk, memory card, vyombo vya muziki na baadhi ya mambo mbalimbali. Yupo ndani ya pale Manyoni Singida, ofisi ya kwanza ikiwa inapatikana ndani ya pale Majengo, karibu kabisa na gereji Mbawile. Lakini pia bila kusahau ofisi namba 3 inapatikana, namba 2 inapatikana ndani ya pale Samaria Center, namba 3 ndani ya pale Majengo, karibu kabisa na Mnadani, kwa huduma bomba na za uhakika pia. Hebu tusonge mbele basi katika sehemu inayofuata mbele zaidi, na sasa nafikiri ni sehemu ya 84. 84, habari ya town, habari ya mjini, tetemeko la ardhi. Twende sambamba, tusonge mbele. Tuna mzee mzima bwana Msomali pale ndani ya Kariakoo. Wanamuita Msomali Move House Bank ndani ya pale Kariakoo kwa huduma bomba na za uhakika. Kwa sasa anakwambia kwa sasa anajiandaa vizuri sana kuwaletea burudani wakazi wote wa pale Kariakoo. Machinga wote kwa sasa mnabidi muweze kwenda pale kwa Msomali awape mambo. Ujamaa anazidi kutikisa sana ndani ya pale Kariakoo. Lakini pia tuna wengine wengi zaidi wanaozidi kuwakilisha. Tuna mzee mzima bwana DJ Chazi Studio ndani ya pale Moshi. Lakini pia tuna ndugu yetu kipenzi kabisa wanamuita Sadiki ma DVD kutoka ndani ya pale Masasi na wengine wengi wanaozidi kutetemesha na kutupa sapoti kubwa. Mzee mzima bwana la Baba Boy Studio ndani ya pale Moshi yupo sambamba na Make DJ na timu nzima ya Homeboys Family. Yes. Bila kusahau ni mtu tatu kama milioni tunawazungumzia ni nani? Uncle Costa. Lakini pia tupo na Prince Boy from Tamil Nadu, wanamuita Ima the Boy, mtoto wa Mama Shizo. Aha, burudani sana. Twende sambamba bwana, hii hapa. Ni mchaka mchaka, wanarudi katika eneo la tukio kuhakikisha kwamba wanakwenda kummaliza yule jamaa amewadanganya.
这最后你的眼力，
Kwambia sasa inabidi sisi tuweze kuondoka.
行吧？
Kwambia hakikisha mnafikisha hizi, hiyo ni hati ya wananchi.
赌场的时候，
Kwa hiyo hapo mmebeba dhamana ya wananchi. Kama mtaipoteza basi mkae mkijua kwamba wananchi wa China watateseka siku zao zote za maisha yao.
前因为
Lakini kama mtaitunza, hakika wananchi wataishi kwa amani na nderemo.
隐蔽的地方把它，再把那
Kwa naomba tafadhali, hata mimi nikifa basi hakuna shida, lakini tayari nimeshakwisha kuwakabidhi mzigo.
办到紫薇楼的梯。
Nyie nendeni, hakikisha mnalinda dhamana ya wananchi.
我要没到的话，就说明我出事了。你们赶紧出城，
Nakuamini sana Chenzetai. Kaambia mna shida, sitokuangusha, tutafanya kwa moyo wote.
记下了，
让我打听那个鲁伯。
Basi hakikisha mnaondoka mapema, kwa sababu watu wanaweza kurudi muda wote kuanzia sasa, na itakuwa ni hatari kama watawakuta hapa.
一切小心。
Alimpa mkono akamwambia, naamini tutakuwa sote pamoja mpaka mwisho.
你们赶紧走吧。
Yes, wakakubaliana baba la baba. Mzee mzima kabeba rasilimali, hazina ya China enzi hizo. Basi mzee akafunga ofisi, wanasepa.
怎么样？
Dongli ana wasiwasi, jamangu hajabeba hata dini hata moja, alikuwa na amnalo kinyama, lakini sasa ndio hivyo, majamaa wamembania. Basi wakafanikiwa kutoka hadi nje. Mzee ndinga hiyo hapo, kakabidhiwa ngoma yerera. Babako akapanda kwenye gari sasa. Jendo tagoni mchaka mchaka chinja anakuja kuja kutupa macho, anasema wajinga hawa hapa, wahuni hawa hapa. Wakajificha katio gari ndio inaamshwa.
Yes. Yaani wanatoka tu hivi mzee, gari ndo inasepa. Hiyo hapo inasepa, majamaa ndo wanaingia ndani. Wameshakula wachuya. Jamaa karudi huku. Umendanganya. Yaani unathubutu kudanganya.
居然有假消息！
Mwanaharamu mkubwa wewe.
我没有，
Mwana mtanisamee. Sijui chochote.
混蛋！
Pembi wewe. Piga.
屋子我全都搜了，
Yaani unathubutu kudanganya, tunatoa hapa jeshi tunapeleka kule.
也没人，你还敢撒谎？
Kumbe ni uongo. Sasa adhabu yako ni kifo. Akamgeukia mzee mzima bwana profesa.
钱经理，还有你，
Sasa sikiliza. Wewe unataka kumuua jamaa.
小金你搜人总不
Unasema nini? Mimi nimuue? Kwa kosa lipi? Kanikosea nini?
你看这，
是啊，小钱大钱经理有什么错误吗？
Anasema utafanya hivyo. Amefanya nini labda? Anasema hivi, huyu mtu katudanganya, anahitajika kufa.
我这个人，他就不骗我。
Dawa ya muongo siku zote ni kuadhibiwa. Kwa hiyo lakini sio kumuua, anasema utamuua.
人是
Nimesema hivi, huyu mtu anastahili kufa.
在那儿，
Na atakayemuua sio mwingine, sio mimi wala sio Dodo wala sio Sojamino Nyundo. Wewe ndio utakayemuua.
如何拖延时间？
Lazima ufanye hivyo. Sasa hapo ndipo palipo na mtihani ndugu yangu. Ni mtu wake wa karibu kinyama. Ni kama mtoto wake wa kumzaa. Alimlea tokea akiwa mtoto, kamfundisha uandishi wa habari, kadumu naye katika kipindi chote. Leo anapewa mtihani amuue. Kumbe jamani, mheshimiwa, tafadhali siwezi.
冈本先生也在。
Huyu mtu ana dhambi yote, hajafanya kosa lolote, nimuue kwa sababu gani?
我要看实际行
Nimesema
你有机会自己
hiyo ndio amri yangu na hakuna yote kupinga. Kavutwa chuma. Kama hutaki kumuua mimi nakuua wewe, alafu nampiga na yule chuma.
对我来说没什么价值了。
Kwa hiyo kama unataka ua, kama hutaki na kulima wewe.
你想自己的
Jana tu alikuwa akijadili namna gani kuja kumsaidia, na plan ilikuwa inafuata ndo hiyo. Baada ya kuweza kuchukua zile document, ilikuwa plan namba 2 ni ya kuja kumuokoa jamaa. Sasa leo anapewa amri amuue. Alimtazama dogo. Wanamuita Cheng. Akamsogelea taratibu kabisa. Dogo ameshakwisha kupata mateso ya hatari, hata kupona kwake ni sifuri. Dogo alitingisha kichwa. Fanya, niue. Akumbuka siku moja wakati alikuwa ameweza kujeruhiwa na risasi, wakati ambapo alikuwa akiweza kujitibu, dogo huyu alikuja akamsaidia. Tena alikuwa ni mtu ambaye anampenda kinyama, alikuwa anamsaidia chakula nini.
你这汤做的是越来越好啊，坐着一起喝吧。
Ni mtu ambaye kiujumla wamekuwa wote pamoja kwa muda mrefu.
你伤好了
Tokea kipindi hichi alikuwa ndo anasoma, kijana mdogo tu, mpaka sasa ameshakwisha kuwa ni mwandishi wa habari mkubwa.
吧？
Tena alikuwa akifanya shughuli za kiserikali.
小心掉下来！
Eti leo anahitajika kuweza kumuua.
你骗人！你根本不是摔的，跟上次一样是枪伤。
Da.
你胡说什么呀？
Anakumbuka kipindi cha zamani alikuwa akimlazimisha hata kula.
外面胡说的，
好了，喝汤吧。
Ni mtu ambaye alikuwa akiweza kumpenda sana.
给你盛上，
Ni kijana ambaye alikuwa anaonyesha nidhamu kubwa sana upande wake.
尝尝。
Alikuwa akimlazimisha hata kula yani. Nawe kula basi, akamwambia wewe ni mgonjwa, kula kwanza.
叔，
Ukishiba mimi ndo nitakula. Asante. Piga supu iliyopikwa na kijana wake. Tamu kweli kweli. Anakumbuka eti Leo ndo anaambiwa anyanyue mkono amuue. Da. Nyanyua risasi namna hiyo, anakumbuka siku moja
来吃包子，
wakiwa nyumbani.
别，快点儿！
说，
Chalika alikuwa anamtishia na bastola, we, nanga kuruhusu kushika hii?
我，
Sasa nilikuta pale, nanga kuruhusu.
你知道吗？
Sikiliza.
要是日本人，
Risasi ni kitu cha hatari sana.
那你就叫我用。
Kama lakini nimekuta pale kimezagazaga nikabeba tu.
你现在还小，你的任务是
Sawa, sikiliza. Kuanzia leo usishike tena hii kitu, sawa?
鬼子是我们，
Ni hatari, naweza kuondoa uhai wako na kukufanya ukafa.
别说了。
Sawa? Kwenda. Alikuwa tamani kabisa kusikia habari ya risasi tena kwa mtoto kama huyu, alikuwa mpage nafasi kabisa. Sasa siku dogo kachukia na kula kwa hasira kweli kweli. Kapiga msosi, kawa tamu ikanoga. Basi ni furaha ilikuwepo zamani hizo, lakini leo sasa ndio hivyo. Mzee alikataa kumuua. Alikataa katu katu, akaona hata haifai. Haifai, siwezi nikamuua mtu ambaye kwa tukipendana kiasi hicho, alafu tumeishi naye kwa muda mrefu kiasi hichi. Dogo alimwambia tafadhali, maisha yako yatakuwa katika hatari.
喂，你们这鬼子凭借武力就能征服
Tafadhali niue. Niue. Kill me, niue. Tafadhali sitaki kukuingiza katika maisha hatari. Sitaki nikupoteze, tafadhali naomba niue mimi. Niue, nimeshakwisha kuingia katika hali ya tabu.
你们王
Niue.
来吧，
Gerald Tagona anataka kusikia tu chuma kimelia huko, hakuna kingine.
来吧，来吧，开枪吧，开枪！
Fanya hivyo. Fanya. Niue. Niue. Baba ameshindwa kabisa. Kashindwa kabisa.
咱们中国人不怕死，
Niue. Piga kelele kweli.
日本鬼子，
Hakuna haja ya kuendelea kusubiri. Maisha yako yatakuwa katika hatari. Hao watu watakuua na wewe. Niue mimi, sina faida tena. Niue. Baba kashindwa, machozi yanamtiririka tu, hajui cha kufanya. Maamuzi yamekuwa magumu.
哪怕再多，
Baba kajitahidi kuzungumza kweli.
我们毫不畏惧。就把咱中国人
Hasema hakuna chochote cha kupoteza, niue.
记得土
Mimi sina kingine cha kupoteza, niue.
鬼子的枪，
Piga kelele kweli, ataka kuuawa eti. Baba kaganda tu anamtazama. Hawezi fanya hivyo.
眼都
Hawezi fanya hivyo kwa maisha ambayo alikuwa akiishi naye. Machozi yanamtoka tu ndugu yangu analia. Sasa General Tagona kaona mtu anazidi kuremba remba. Anaremba mwandiko wakati somo ni imla.
来来吧，给我个痛快！
Alishindwa isa. Niwe.
来吧，开枪啊！
Anatetemeka kinyama.
开枪啊！
Dogo alijipeleka mwenyewe akajilima ise. Kajilima peke yake. General Tagona akaona hewa. Kasikia chuma kimelia huko akaona yap. Baba amini.
你从小养成人，
Ambia nisikilize. Hii yote ni kwa ajili ya kutafuta wazazi wetu, watoto wetu na baadhi ya watu mbalimbali waishi maisha ya amani. Na kufa leo kwa sababu ya maisha ya watu wengine 1000 walioko nyuma yangu. Mamilioni ya watu walioko nyuma yangu wananisubiri. Leo nimejitoa mimi kwa ajili yao. Jamaa ndo anakufa hivyo. Alimuaga na ndugu yake hivyo. Kamuaga baba amemlea katika kipindi chote. Dogo anakwenda chini namna hiyo. Kafa ni kwa sababu ya kulinda siri na kulinda mamilioni ya Wachina wanaoteseka wapate kuweza kuishi maisha ya furaha zaidi. Basi jamaa anaingia ndani tayari ameshakwisha kumlima chuma. Kamkabidhi bastola yake. Sasa katika upande wa pili ndugu yangu bibie kamsubiri mchiziboti. Kamsubiri jamaa mpaka sasa hivi hajaja, analia tu. Ana. Anasema na hofu. Na hofu chinze tata kwa kwenye shida.
一定是他。
Nini?
樊陆哥怎么
Binti ana pressure, anamwaza mpenzi wake.
上八？
Anasema chinze tata kwa kwenye shida eti.
我出
Anatetemeka mzee, anampenda kuliko chochote.
太危险了，我熟门熟路，
Mimi bwana hamna shida bwana. Mimi naamini wanarudi muda si mrefu.
别说了，歇了这么多天。
Wanakuja muda si mrefu kwa sababu muda wenyewe umeshakwisha kwenda sana. Wewe unaenda wapi tena? Aha. Weilong anatetemeka. Weilong ukipenda muite ana.
没追上，跑了。
Hivi nini inaendelea hapa? Mbona sielewi? Binti pressure kweli kweli. Sasa katika upande wa pili huku wazee wazima walikuja moja kwa moja katika godown hili. Wakaleta mali huku mzee.
老魏，你跟大壮在这等着，我跟刀子过去接应。
Wameshakwisha kukamilisha, wametoka kule, washakwisha kufika sehemu ambayo ni safe kidogo.
时间越往大，
Sehemu ambayo itakuwa ni rahisi sana kwao.
他取到印钞模板之后回来跟我们会合。刀子，你去车后面把衣服拿上，我们走后门。
好。哎，要不要我跟你一起去啊？
不用，你陪大壮，他一个人在这儿，我害怕出什么状况。
不能出状况。
Haya. Basi turudi katika upande wa pili. Binti katoka zake, bibie best yake na mzee mzima bwana Jianju, bwana Shuknia katoka zake. Sasa jamaa yako kumbuka jamaa amepigwa bonge la biti. Kaambiwa wafuatilie mpaka ajue ni wapi wanapoishi. Sasa
已经发动各个独当的。
amekaa kwa mwambia sasa mheshimiwa, tunatega nini hapa? Tunatega nzi nini? Hatuoni mtu.
鬼子杀我，脑袋抽了。
Kwambia wewe pimbi, nimekwambia subiri. Tuangalie mpaka tumuone leo. Sasa binti ndugu yangu anajipitisha pitisha huko. Katoka nje, kumbuka ametoka pale kakasirika. Saa ngapi ndugu yangu hajaonekana? So akamuona.
大大，
Mheshimiwa, mheshimiwa, nimeona binti. Wapi? Nimeona binti yupo kule anazunguka zunguka kule.
错不了，就他。
Nimemuona anatembea kule, akamwambia ah, kazi nzuri sana. Hem, twende.
你先回去报告，省得小鬼。
Umeona eh? So unakatakata tamaa tu kila muda. Jinga kweli. Wakati Chenzetai ndo anarudi. Chenzetai! Jamaa bibi kamuona Chenzetai, mzee kaka kaona sijui kaona nini ndugu yangu.
说这
哎，小花呢？
哦，他看你们一直没回来，他出去，
Mimi tumekusubirini kwa muda mrefu kweli, tukajua labda mmekamatwa eti.
估计快回来。
Binti alikuwa na hofu sana.
龙哥，你带
Akamwambia binti kwa wapi? Anasema binti ametoka.
小花，
Alisema anakwenda kutafuta kuna kitu alikuwa anaenda kukitafuta.
老钱，我一个坏消息，
Sasa sikia, mfuatilie binti kamlete.
我出事了。
Hakikisha unampata kwa sababu
这件事情
uko alikokwenda huwezi jua yupo katika usalama wa aina gani.
注意安全。
Kwa hiyo mfuatilie. Akamwambia sawa.
走。
Basi kafuatilia nao wakaamua kutoka hapa. Sasa wanakwenda kule katika godown lile. Kule kuliko godown. Sasa katika upande wa pili huku mzee kafanya mauaji, yani moyo wake haupo sawa kabisa. Anazungumza lakini kichwa yake haisomi. Kichwa yake haipo. Akamwambia mheshimiwa, vipi mbona unaonekana na mawazo kiasi hicho?
都有吗？
Kulikoni?
好说。
Nipo sawa.
接下来我们应该齐心协力
Nipo sawa. Usio na hofu yote kuhusiana na mimi.
打钢丝。
Nipo vema. Anajitahidi kuficha. Anajitahidi kuficha makucha. Lakini General Tagoni huaga na machale kuliko kitu chochote, kuliko kiumbe chochote. Ameshaanza kuhisihisi huyu mzee sio mtu huyu, bali ni mchomo wa hatari uliopo ndani ya kambi yao. Sasa sijajua ni yapi anakwenda kujiri. Lakini sasa nikukumbushe, hebu usibanduke hapo, nikupe ngoma hii hapa. Tunamalizia malizia Mastermind, nafikiri sasa ndo msumari unakwenda kufuata. Hebu subiri kwanza hapo kidogo. Usibanduke.